BMG pamoja daima.
Wilaya yetu ya Bukombe tuna vijiji 52. Vijiji vitakavyopata umeme, mtashangaa namba inabadilika, ni 76. Kwa nini? Kwa sababu viko vitongoji vingine kule REA tulivibadilisha vikawa na hadhi ya vijiji. Kazi ya kujenga miradi ya umeme inayo hatua. Hatua ya kwanza ni kujenga laini kubwa. Kwa mfano, utajenga laini kubwa kuitoa Buntubiri uipeleke Ng'anzo, uipeleke Bulega, uitoe Bulega uipeleke Kakoyoyo, uipeleke Igwamanoni, ikaungane na Yambogo. Wakati unajenga hiyo laini, sio kwamba watu wakati huo huo wanaanza kugawiwa umeme. Unajenga laini kwanza, halafu unachukua barabara hii hapa inayotoka hapa Mwalo, unatokea Mwalo unakwenda Iogero, ukitoka Iogero unakwenda Bufanka, ukitoka Bufanka unakwenda Bugerenga, unajenga line. Baadaye unachukua nyingine hapa, unaitoa hapa, unaipeleka Maganzo, unaipeleka Katome, inakwenda kuungana na watu wa Mbogwe. Hizo ni line. Unajenga line nyingine, unaitoa Uyovu, unaipeleka Kabuhima, unaipeleka Namonge, inakwenda mpaka kule Mji Mwema, ni line. Kipindi hicho wakati unajenga hizo line, watu watakuwa wanasema umeturuka. Hapana. Baada ya hapo unaleta transformer. Unaangalia transformer hii inaweza kuhudumia watu wangapi, unaifunga. Na sisi tuna zaidi kwenye mradi huu, tuna zaidi ya transformer 150 zitafungwa kwenye wilaya yetu kwa ajili ya kuwapatia umeme. Mimi waombe ndugu zangu wana Bukombe, tulivumilia mno miaka 50 iliyopita. Tuwe na subira, twende tukafanye kazi. Nilichowaambia mimi, nimechagua kuambieni ukweli. Kama haliwezekani nitawaambia hili haliwezekani, lile linalowezekana nitakwambia ni linawezekana, si ndio jamani? Tuachane na mtu ambaye anachukua muda mrefu kupotosha. Lakini nafahamu wako watu hapa wamelipia umeme, wako waliolipia mwezi wa kwanza, nimeambiwa mpaka mwezi wa pili, waliolipia mwezi wa pili wote wale wateja jana walikuwa wamebaki wawili wanaodai, wanaingia wa mwezi wa tatu, wa nne, baadaye wa tano, wa sita na wa saba.
BMG pamoja daima.